Morris unamfananisha na nani?
Sasa yule Morris bwana ni Miquissone mtupu yani. Yule Miquissone yani Konde Boy na hisi itakuwa ni mdogo wake. Mimi mdogo wake au ni kaka yake. Kwa hiyo mimi naomba tu makocha watakie kuja na waliokuwepo wamtumie sana yule mtoto, ni mzuri sana. Wakishamtumia kwenye ligi yetu, mimi nahisi msimu ujao anaweza akauza timu kubwa Tanzania, tofauti na Simba Sports Club.
We, yule Miquissone ajayo.
Yani Miquissone ajao kabisa yani. Kwa kiwango alichocheza yule Morrison ni mtu hatari sana. Yeah.
Lakini kidogo wangejikaza kidogo, wale walikuwa wanaondoka na ushindi.
Hamna ushindi wowote. Sisi tulishapania. Kwa sababu mpaka dakika kama dakika ya 70 hivi. Kuna vitu vilifanyika uwanjani kwenye goli lao. Goli kiwa tulishamshtukia. Kuna kitu alikichomoa akaenda akifikia, ndio maana Charles Ahoua akaenda akafinya, akamchambua, then akapiga nje. Kwa hiyo asingeenda kukimbia kinasani. Lile ilikuwa goli la hali kabisa.
Kwa ushirikina upo.
Ushirikina upo kwa sababu kuna mpira ulipigwa pale. Ulipigwa ule mpira ulikata kona, kama kuna kimbunga fulani kilipita kimbunga pale, kipeperusha ule mpira ukaenda pembeni kabisa.
Lakini si mpira tu unadunda.
Mpira udundi kwa goli kama lile sio mpira wa kudunda. Ni mambo ya kishirikina tu.
Ndio maana jana nilikwambia anaweza akafanya comeback wale watoto.
Comeback yao haijasaidia chochote kile. Comeback na sisi tumeonyesha comeback zetu kwa sababu wao wameshinda goli la penalty na sisi tumeshinda goli la penalty. Kwa hiyo nahisi mpira ulikuwa leo 50-50. Yeah.
Mashabiki kukosekana, huoni kama kuna changamoto?
Hilo ni changamoto kubwa sana limechangia kutofanya vizuri wachezaji wa Simba kwa sababu wameshazoea wakiona mashabiki wamejaa uwanjani, kwa hiyo wanapata ile morale kwamba leo tunaenda kupambana, kujitoa kimasomaso, wakisha mashabiki wanarudi wakiwa nyumbani kwao, wakiwa wako salama, wakiwa na uhuru na wakiwa na furaha.
Kwa Simba hii kweli inafika nusu kama ulivyosema?
Simba inafika nusu, sio nusu mpaka finali, kwa sababu hata msimu uliopita tulianza hivi hivi door to door, lakini mpaka tukafika robo, tukafika nusu, then tukafika finali. Kwa hiyo si kile kile ambacho sema kina suasua, si cheze na kiwango, si kocha, si nini, lakini tulifika finali. Lakini na nadhani naye mwaka huu ndo tunaanza, unajua huu kama mtego tunatega watu, kwa sababu watu wasema Simba mbaya, Simba mbaya, lakini sisi tunaenda mdogo mdogo. Unajua wasemaga ukitaka kumkimbiza mwizi usiache milango wazi. Kwa hiyo sisi tunakimbiza mdogo mdogo, na siku zote nasema mbio sakafuni uishie ukingoni. Kwa hiyo wao wanasema kama wana kikosi bora, wachezaji bora, wataishia ukingoni, sisi tutafika mbali kabisa. Yeah.
Kwa au mtafanya usajili kwa mara nyingine?
Usajili hamna. Wao wachezaji waliokuwepo ni usajili imara na ni bora. Ni vitu tu vidogo vidogo vya kurekebishwa,